Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine wa neno, ni wakati mwingine wa Injili, ni wakati mwingine wa kutaka kujua sana mambo ya kiroho, ni wakati ambapo tunajifunza mambo ya kiroho. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama mchana huu ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Hebrews chapter 9 verses 5 up to verses 10. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka siku ya leo tunasoma katika kitabu cha tunasoma New King James. Ninasoma New King James Version. Biblia ambayo ninaisoma ni New King James Version. Ndio Biblia ambaye naenda kuisoma siku ya leo. Na mchana huu ningependa tujifunze kuhusu kifo ya Bwana wetu Yesu Kristo ilikamilisha mambo ya Mungu. Ama tuseme Yesu Kristo alikuja kukamilisha mapenzi ya Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ningependa tujifunze kuhusu Christ's death fulfills God's will. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kifo cha Yesu chakamilisha maadili ya Mungu. Haleluya, yakamilisha mapenzi ya Mungu. Kwa ufupi, Yesu alitenda mapenzi ya Mungu wala sio mapenzi yake yeye mwenyewe. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma mstari wake ni wa 5. Biblia inasema ya kwamba therefore when he came into the world he said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me. Verse 6 inasema, in burnt offering and sacrifices for sin you had no pleasure. Verse 7 inasema, then I said, behold, I have come, in the volume of the book it is written of me, to do your will, O God. Verses 8, Biblia inasema ya kwamba previously saying, sacrifice and offering, burnt offerings and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law. Verses 9, Biblia inasema ya kwamba then he said, behold, I have come to do your will, O God. He takes away the first. He takes away the first that he may establish the second. Verses 10 inasema ya kwamba by that will we have been sacrificed, we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba hatuhitaji ile sadaka, ile sacrifice ambaye babu zetu walikuwa wanatoa kitambo, kwa sababu kulikuwa na ile sacrifice, mtu akitenda dhambi ama akifanya maovu ama akikosea mtu, kuna ile sacrifice ambaye wangelitoa, maybe wangelichinja kondoo ati ili kuondoa hiyo kitu ambayo umefanya, kuondoa ile dhambi. Tazama, Biblia inatuambia kwamba sacrifice ambaye Yesu alifanya kwenda msalabani kukufa kwa ajili yetu, Biblia inatuambia kwamba hiyo ndio sacrifice ambaye tunastahili, hiyo ndio sadaka ambaye Yesu aliweza kutoa pale msalabani kwa ajili yetu. Na tazama, anasema alitoa hiyo sadaka kwa ajili ya dhambi, na alitoa mara moja na ikaisha hivyo, hawezi kuitoa tena. Ina maana hawezi kurudi msalabani tena kwa ajili ya maovu yetu, hawezi kurudi msalabani tena kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja kufanya mapenzi ya Baba yake, alikuja kukamilisha mapenzi ya Baba yake, alikuja kukamilisha yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwa kitabu kumuhusu.
Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana tunasikia Biblia inasema ya kwamba mwana alikuwa mwaminifu na alikuwa mtiifu. Kumbuka aliweza kukuwa mwaminifu na akakuwa mtiifu kwa baba yake Mungu hadi akakuja hapa duniani kukamilisha mapenzi ya baba yake. Akakuwa mtiifu, akatii hadi mauti. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka anasema ya kwamba alikuja kwa ajili ya yale mambo ambayo yalikuwa yameandikwa katika kitabu kumuhusu, ya kusema ya kwamba akuje afanye mapenzi ya Mungu. Haleluya! Akuje akamilishe mapenzi ya baba yake. Tunakumbuka hata wakati ambapo Yesu alikuwa anapitia machungu, aliweza kuambia baba yake, aliweza kwenda katika maombi, akasema ya kwamba ninafanya mapenzi yako Baba. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hatuhitaji sacrifice nyingine kando na mwili wa Yesu. Hatuhitaji kuyafanya mambo mengine hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba Yesu alishafanya kutuhusu, alishafanya sacrifice kutuhusu. Sacrifice ya Yesu, ya mwili wa Yesu, ya yeye kufa msalabani, ni sacrifice ya kuondoa dhambi zetu zote. Hiyo damu ambaye Yesu aliweza kumwaga pale msalabani, hiyo ni damu ambaye ilikuja kuosha dhambi zetu sisi wote. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo damu ndio bado inaosha maovu yetu hadi na waleo. Na tazama, Biblia inatukumbusha ya kwamba Yesu hatawahi enda msalabani kwa mara nyingine tena. Hatawahi enda msalabani kwa mara ya pili. Alienda mara moja na ni ya mwisho, na hiyo ni sadaka ambaye alitoa. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, anasema hiyo sadaka ambaye yeye aliufanya, alitoa kule msalabani, ile sadaka ya yeye kwenda kutoa uhai wake pale msalabani ni sadaka ya kuosha dhambi zetu zote. Hatuhitaji wakati ambapo tumetenda dhambi, wakati ambapo tumefanya kinyume, tumeenda kinyume cha Mungu, ya kwamba tunaenda kuchinja mbuzi ili tushike katika damu yake, tunaenda kushika kuku, ama unaenda kwa waganga unaambiwa leta kuku cheusi, leta kuku nyeupe ipitishwe katikati ya moto, sijui ipitishwe wapi katika curtain red. Tazama, Biblia inatuambia siku ya leo hatuhitaji hizo vitu zote. Sadaka yote Yesu alishatoa kupitia mwili wake na damu yake, alishalipa deni zetu zote. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu ni kumpokea tu Yesu na kumkubali awe Bwana katika maisha yako na kutubu dhambi zako na kumwambia Yesu, hiyo sadaka ambayo ulitoa pale msalabani yatosha, hiyo sadaka iweze kuniosha dhambi zangu zote. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana kwa mara nyingi tumekuwa ati tunajitakasa kupitia damu ya ng'ombe, kupitia damu ya kuku, kupitia damu ya kondoo. La asha, Yesu aliweza kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka Biblia inasema ya kwamba katika kifo cha Yesu na katika damu aliyomwaga pale msalabani sisi tumetakaswa. Tumetakaswa kupitia hiyo damu ya Yesu aliyeimwaga pale msalabani. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumetakaswa kupitia damu ya Yesu aliyemwaga pale msalabani. Kifo cha Yesu ilikuja kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu haya yote yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Ndio Yesu akaweza kuacha enzi kule juu mbinguni na akakuja hapa duniani kwa mfano wa mwanadamu, na akakuja akatii hadi mauti. Tazama, yote ilikuwa kukuja kukamilisha mapenzi ya Mungu. Tazama hata ile wakati ambapo Yesu aliona wakati wake umefika, aliona Yuda Iskariot amefika, aliweza kwenda katika maombi, katika magoti, akaambia Mungu, akaambia Baba, ingewezekana ungeniondolea hichi kikombe cha machungu, lakini akasema kwa sababu ninatenda mapenzi yako, wacha mapenzi yako yatimie. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Alikuwa anafanya mapenzi ya Baba yake, alikuwa anatimiza mapenzi ya Baba yake. Na pia sisi wanadamu tunafaa kufuata mwenendo wa Yesu, tunafaa kufuata steps za Yesu. Pia sisi tunafaa kutimiza mapenzi ya Yesu, tunafaa kutimiza mapenzi ya Baba, tunafaa kutimiza mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani, kwa sababu wengi tumekuwa tunafanya mapenzi yetu, tunatenda mapenzi yetu, tunafanya vile akili zetu imetuambia. Hatuwezi kumuuliza Mungu kwanza, hatuwezi kuuliza Yesu kwanza, nitakapofanya hii inakufurahisha ama hapana? Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tujifunze kufanya mapenzi ya Mungu, tujifunze kutenda mapenzi ya Mungu, tufuate mwenendo ambaye Yesu alikuwa nayo ili tuweze kufika juu mbinguni. Maana Biblia inasema ya kwamba tumetakaswa kupitia damu ya Yesu, kifo cha Yesu, pia sisi tumetakaswa. Amen and amen and amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati wa neno, ni wakati wa Injili. Shetani apinge asipinge, neno la Mungu lazima iende mbele, Injili lazima isonge mbele, Injili lazima ihubiriwe kote kote ulimwenguni. Na wakati huu ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Wakaladia, mlango wake ni wa 4, mlango wake ni wa 4, mstari wake ni wa 8 mpaka mstari wake ni wa 8 mpaka mstari wake ni wa 16. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma maandiko asubuhi ya leo, na asubuhi ya leo tunaenda kusoma kuhusu hofu ya kanisa, kwa sababu kuna wengi ambaye hatuna hofu ya kanisa. Tunaenda kusoma kuhusu fear for the church. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Topic ya leo inasema fear for the church, hofu ya kanisa, hofu ya nyumba ya Mungu, hofu ya kazi ya Mungu, kwa sababu wengi wametumika bila hofu ya Mungu. Wengi wameingia kwa nyumba ya Mungu, kwa madhabahu matakatifu ya Mungu bila hofu yake Mungu. Wameingia ni kana kwamba wanaingia masokoni. Wamekuwa kwa nyumba ya Mungu ni kana kwamba wanafanya biashara kwa nyumba ya Mungu. Siku ya leo tunataka kujifunza kuhusu hofu ya Mungu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema katika mstari wake wa 8, Biblia inasema ya kwamba but then indeed when did you not know God, you served those which by nature are not gods. But now after you have known God, or rather are known by God, how is it that you turn again to the weak and beggarly elements to which you desire again to be in bondage? Mstari wake wa 10 inasema ya kwamba you observe days and months and seasons and years. 11 inasema I am afraid for you lest I have labored for you in vain. 12 inasema ya kwamba brethren, I urge you to become as I am, for I am as you are. You have not injured me at all. Mstari wake ni wa 13. Biblia inasema ya kwamba for know that because of physically infirmity I preached the gospel to you at the first. Mstari wake ni wa 14. Biblia inasema ya kwamba and my trial which was in my flesh you did not despise or reject, but you received me as an angel of God, even as Christ Jesus. 15 inasema ya kwamba what then was the blessing you enjoyed? For I bear you witness that if possible you would have plucked out your own ears, your own eyes, and given them to me. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo mlimjua Mungu, na tazama, inaendelea kusema ya kwamba na wakati ambapo hamkumjua Mungu, mliweza kutumikia wale ambao walikuwa ni miungu mingine, walikuwa ni miungu bali hawakukuwa Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, ni Paulo alikuwa anatuonya, ni Paulo alikuwa ananena na wanafunzi, alikuwa ananena na kanisa hiyo wakati. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana inasema ya kwamba hata baada ya kumjua Mungu, tazama Biblia inasema ya kwamba tuliweza kugeuka. Baada ya kumjua Mungu, uliweza kugeuka na kuanza kutumikia miungu mingine. Uliweza kugeuka na kuanza kutenda mambo maovu tena na kuanza kuinamia miungu mingine. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo Biblia inatuonya siku ya leo, kwa sababu kuna wengi tumegeuka baada ya kumjua Mungu, tumeinamia miungu mingine, wengine tumeinamia pesa, tumeinamia watoto, tumeinamia wake wetu, tumeinamia waume wetu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumeinamia majumba mazuri ambayo tuko nayo, tumeinamia utajiri ambaye tuko nayo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni mafunzo yake Paulo alipokuwa akifunza katika kanisa la Kaladian. Katika kanisa ya Wakaladia, Paulo alikuwa anafunza ya kwamba hata wakati ambapo mlimjua Mungu, mliweza kugeuka tena na kuweza kutumikia miungu mingine na kuweza kuinamia miungu mingine ambapo sio Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba usiinamie miungu mingine ila Mungu aliyeumba mbingu na hata nchi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia iliendelea na kusema ya kwamba I am afraid for you lest I have labored for you in vain. Tazama, Paulo aliweza kusema ya kwamba yeye hata ameogopa, yawezekana kwamba kazi mingi ambaye alikuwa anafanya kwa ajili yako, yawezekana alikuwa anafanya kazi ya bure. Mahubiri yote ambaye alikuwa anahubiri, yawezekana alikuwa anahubiri mahubiri ya bure. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama uko na hofu ya Mungu wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu, uko na hofu na nyumba ya Mungu, uko na hofu na kanisa la Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Paulo anasema ya kwamba anahofia sana, yawezekana alifanya kazi ya bure, yawezekana alihubiri injili ya bure, injili ambaye haikukusaidia. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni wangapi siku ya leo wanapoenda kanisani, wanapokaa chini kusikiliza mahubiri, ni wangapi mahubiri hayo yanawasaidia kiroho, yanawasaidia hata kimwili, inawasaidia hata maisha yao ya kawaida? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna wengi ambaye hawana hofu ya Mungu, wakati ambapo hata wameenda kanisani, unapata hayo mahubiri ambayo wamepata kanisani haijawasaidia kwa njia moja ama nyingine. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo tuwe na hofu ya Mungu wakati ambapo tunamtumikia Mungu, wakati ambapo tunaenda mbele za Mungu, wakati ambapo tunaenda kwa nyumba ya Mungu, wakati ambapo tunamtumikia Mungu katika kanisa lake, tuwe na hofu yake Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Paulo aliendelea kuongea na kanisa akisema ya kwamba anaomba kanisa wakuwe kama yeye. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Paulo alikuwa msafi mbele za Mungu. Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu vile inatakikana ifanywe, vile inastahili kufanywa. Paulo wakati ambapo Mungu alimuita aende kumtumikia Mungu, tazama alipoenda kumtumikia Mungu hakuwahi rudi tena kutumikia zile miungu mingine ambazo alikuwa akitumikia kabla hajamjua Mungu, kabla hajakuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu sisi wote tunajua Paulo alikuwa anatesa kanisa la Mungu. Paulo alikuwa anatesa watumishi wa Mungu. Paulo alikuwa anatega nyara watu wote ambao walikuwa Wakristo, watu wote ambao walikuwa wanajiita wameokoka. Paulo alikuwa anawatesa, alikuwa anaingia mpaka kwa kanisa, anawachukua, anawaua. Haleluya. Lakini wakati ambapo Mungu aliweza kunena na Paulo akamwambia enough is enough, imekwisha na imekwisha, muda wako wa kutumikia miungu mingine imekwisha. Na hivyo ndivyo Paulo aliweza kuokoka na kupokea wokovu na kuweza kumtumikia Mungu. Na kumbuka, tangu ile siku Paulo alianza kumtumikia Mungu na kumuinamia Mungu, hakuwahi rudi na kuinamia miungu mingine. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii inaongelea wale wote ambaye wameokoka, wale wote ambaye walitubu dhambi na kumpokea Yesu na kumfanya Yesu awe Mwokozi na Bwana wa maisha yao. Inaongelea wao, inawaonya wao, inasema ya kwamba usije ukarudia miungu mingine, usije kuinamia miungu mingine kama sio Mungu. Na inatuonya ya kwamba, inasema ya kwamba tumtumikie Mungu katika hofu, tuingie kwa nyumba yake katika hofu, tuingie kwa nyumba ya Mungu katika hofu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fear for the church. Hofu katika kanisa, hofu katika nyumba ya Mungu. Kumbuka kuwa na hofu katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Tembea ukimhofu Mungu siku ya leo na Mungu akuongoze.